Anayevaa kaptura na kufanya mambo haya anayoyafanya mtaani, usijiite Mkristo.
Hivi unaona mwanamke kweli amepiga bonge la kikaptura na anatoka nalo kule mtaani mapaja wazi, hivi anajiita Mkristo?
Kaptura kinyasa.
Kama Mkristo ikiwa hivi ndugu, hakuna mtu ataenda kuzimu kule.
Endelea. Unataka kukumbatia ulimwengu na bado uishikilie ushuhuda wako? Huwezi kufanya hivyo mbele za Mungu wakati ukijua yaliyo bora zaidi ya kufanya jambo hilo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Usipotii mume wako, usijaribu kujiita Mkristo kwa sababu hauko Mkristo na hautendi mapenzi ya Mungu. Vyovyote alivyo mume wako.
Kama ni sonta.
Bwana Yesu atusaidie sana. Vyovyote alivyo mume wako. Mjumbe jana tulisoma alisema kwamba awe sahihi ama awe makosani, kwa mwanamke wa kweli mume yako sawa tu bana. Si ndio tulisoma jana hivi?
Amen. Amen.
Mwanamke anayetii mume wake, kwake ni mume akosee ama mume hajakosea, ako tu sawa tu kwake.
Amen.
Hiyo ndio kutii. Ni vile vile pia kwetu kama kanisa, hivi Yesu tumuombe kitu atupee asitupee, Yesu tu ako sawa tu.
Wetu. Amen.
Ama kuna mtu anasemaga Yesu ameanguka amekosea?
Hapana.
Atabaki tu vile ako sawa tu.
Ako sawa.
Nilimuomba hajanipea lakini ako sawa tu. Ndio vile mwanamke unapaswa uone mume wako amekosea, hajakosea, ako sawa.
Amen. Sawa.
Hiyo ndio utiifu. Na kama huko pale usisubutu kujiita Mkristo. Dada, katika kuolewa ulibahatika, hata niite kubahatika kwa sababu ni kuchagua kwako.
Ni bahati.
Ukaolewa na mume mchawi.
Ni bahati.